Yo, ebana, ikiwa leo ni siku nyingine tena tumekutana katika mwendelezo wetu wa vipi unaweza kumix beat ka sound vizuri. Na leo tukiwa katika sehemu ya pili. Nadhani tulikuwa tuko sehemu hii, kwa hiyo tutaendelea. Mara nyingi huwa naanza kupenda kumix kwanza drums kama nilivyotangulia kusema kule mwanzo. Kwa hiyo hapo tutaanza na kiki. Huwa inategemeana, kuna wakati naweza nikatumia kwenye kiki compressor kutokana na aina ya kiki yenyewe jinsi inavyo sound. Naweza nikatumia compressor ama nikatumia EQ peke yake. Huwa nazingatia kutoa low kiasi ili kutokupata kwa muziki wangu kutokuwa na ile low end, kwamba muziki unakuwa unafinyana sana. Lakini pia wanapenda kunanili kucheza na sehemu ya mid hapa, na mara nyingi huwa nashusha, natoa mid. Lakini kuna baadhi ya kiki huwa naziboost hapa, lakini jinsi kiki na sound hii haihitaji kufanyiwa hicho kitu. Huwa najaribu kuishape kiki yangu, tone yake jinsi inavyo sound, isaundi kutokana na mazingira ya ule muziki ambao natengeneza. Tutakuja sehemu ya pili katika hichi kitu. Hichi kitu pia ukisikia pia kina kiki ambayo inapiga kwa ndani. Kwa hiyo hakitaki kuwepo, kina sound kiki inapiga vile, na hiyo kiki nyingine hapo. Kwa pia tutajaribu kuEQ. Kichana kiki nyingine tusikilize. Lakini pia hichi ningependa kukipa stereo au width ili visa vinapiga katika frequency moja, kwa sababu chenyewe ikiwa kiko hapo ni stereo, lakini stereo yake sio ile iliyo kubwa sana. Kwa hiyo pia na vocal ikitokea kama kuna vocal inaingia hapo, vitakuwa vitu vingi vinalia katikati, unakuwa unapata sound ambayo kwa kiasi fulani sio nzuri. Kwa hiyo jitahidi sana ku vitu vyako unavifanya viwe stereo, yani kuvipa ile width na kuvi EQ kutokana na jinsi vile unavyovisikia vina sound. Sio kila kitu ni cha kuikia au sio kila kitu cha kuipa width. Hivi vidude ni viwili vya aina moja, kwa hiyo pia nitatumia hiyo hiyo EQ hiyo hiyo.
Ngoja niviwekee reverb. Tatengeneza nani yangu ya kuadd reverb hapa. Alafu program zinatofautiana katika mfumo wa kutengeneza reverb ama kuadd reverb zinakuwa zinatofautiana. Unapokuwa unaweka reverb, maana kile kitu unakipa space, yani kinakuwa kina ile kujiachia, kinakuwa vitu vinakuwa vijajibana. Mfumo kidogo kwenye Pro Tools unakuwa kwa tofauti na programu zingine huko. Reverb inatakiwa niweke kwenye send hapa. Haya, itakuwa iwe send. Kwa hiyo tuta control reverb yetu hapa. Mara nyingi huwa napenda kufanya vitu vyangu viende sawa. Kwa sababu yangu ta calculate hapa kwa tempo ya muziki. Muziki ni 113. Nadhani nyuma ya hizi video nishafundisha reverb kuitumia. Kwa hiyo huku nitaenda chap 2. Kwa kama ufahamu jinsi ya kutumia reverb, angalia video ya hizi chini ya hizi video kuna somo la reverb. Hiyo ni reverb. Nadhani utavisikia vikiwa vina reverb vina soundije, na hapa nimezima reverb, nikiwasha nadhani unasikia. Tumia mic, tumia Monitor za speaker za studio ama zile speaker ambazo unazizoea, unazitumia, unajua zinatoa muziki vizuri, umezizoea kuzisikiliza. Tuendelea na kitu kingine. Kitu kingine kiko hapa, hizi shaka. Kwa hiyo tutakuja kusikiza kitu kingine hichi, hii shaker. Hii pia tutaipa stereo. Kukopi kwenye Pro Tools kama kwa amesha plug hivi, unabonyeza Alt na kwenye mouse yako kitu unakishikilia na kuja unakiweka hapo, unakuwa umemaliza. Katika kitu kingine hichi. Kwa hiyo tutakuja kwenye kidude kingine hichi ki snare hichi. Kwa hiyo utakuwa unatafuta zile frequency ambazo unaona wewe unazisikia katika chombo hicho hazilii vizuri, ndio ambazo unakuwa unaziondoa. Hichi pia hichi cha kukatia high kama unavyosikia zimezidi. Pia cha kuwekea reverb hichi.
Vingine unakuwa na vipani. Tutaangalia na hii konga, tutawekea reverb pia